Hamadi, Hamadi, Hamadi.
Wanitia nini, wanitia nini sasa hivi?
Sasa wewe ndugu yangu Hamadi walizwa nini? Hebu shika zile darumini, angalia wale maadui sije kwa waja huku, mimi siwezi kushughulikia darumini nikashughulikia na bunduki ndugu yangu. Nataka wewe la kazi yonkulia. Wewe la kazi yonkulia. Wewe walizwa nini?
Tayari shashuza hayapo.
Sasa walizwa nini? Hebu niambie walizwa nini Hamadi ndugu yangu?
Nalizwa mengi jamaa, familia yangu ataka kula nini mie?
Oh, Hamadi we. Hamadi we ndugu yangu.
Ataka kula nini?
Kwani Hamadi ndugu yangu nataka nikuulize. Wewe ulipoondoka nyumbani hujajiunga na huduma ya Azam Pesa?
Najiunga nao pia nawaunga wote.
Na wazazi wako kuunga na huduma za Pesa.
Wote nawaunga eh.
Sasa basi Hamadi, fanya huduma, fanya nini huduma kwa Azam Pesa? Wewe unajua sasa kama Azam Pesa ni huduma halali. Wanifahamu?
Nakusikia, ndio endelea kutongoa.
Ushanifahamu? Na isitoshe unapotuma pesa kwenda Azam Pesa, kutoka Azam Pesa kwenda Azam Pesa, hakuna makato. Kama ogopa hiyo shilingi yako 5,000 kukatwa, hakuna makato yoyote. Ila ukituma pesa kutoka Azam Pesa kwenda mitandao mingine, ndio wakatwa taji dogo kabisa. Yaani nafuu kabisa gawio lake. Na isitoshe Azam Pesa haitoi mgawanyo wa gawio kwa njia ya riba. Wanifahamu?
Nakusikia.
Isipokuwa yatoa faida kutokana na biashara. Wanifahamu? Kama una wasiwasi utaibiwa Hamadi, Azam Pesa unapojiunga kwa mara ya kwanza na huduma za Azam Pesa.
Tongoa tongoa.
Unisikia? Ujue kama moja kwa moja kujiunga na halali.
Nakusikia.
Sasa waliweka zio langu kakitaka ukalia. Sasa walizwa nini? Na huduma za Azam Pesa zabaki vile vile, hakuna mabadiliko yoyote.
Sasa kamanda, huku tuliko mimi nitazipeleka vipi hizo huduma? Sina hata simu.
Sasa basi walizwa nini? Na wakati wajua kama huko hatuna simu.
Sasa jamaa kamanda, we hebu
Waangalie wale maadui Hamadi, waangalie wale maadui kama waja. Hebu ni waangalie.
nishauri vya kunishauri we, familia yayo najua we kamanda mkuu, familia yayo kushaipelekea pesa na kunziacha hasa kwenye Azamu Pesa pesa. Mie sasa sijaacha lolote.
Waangalie, mimi nilikwambia mapema Hamadi, watu niwaambia kamanda usiletwe wewe mtu wa jikoni, wewe hujaja kumia kunisaidia kunkuja niua, kunkuja niua.
Basi menshauri hivyo vya kupiganga huko kama makao makuu, hizo pesa zitumwe.